Tumekamata watu watatu kwa kupatikana na risasi 1493 za silaha za kivita. Hii tukio limetokea tarehe 8 majira ya saa 7 kama saa 8 kasorobo hivi katika kijiji cha Korongwe, tarafa ya Kirando, wilaya ya Nkasi mkuu, katika mkoa wetu huu wa Rukwa. Tulipokea taarifa fiche kwa kushirikiana na raia mwema, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na hizo risasi 1493 za silaha za kivita aina ya AK47 au SAR kinyume cha sheria. Uchunguzi wa awali umebaini kwamba kulikuwa na wavuvi 7 ambao walizikuta risasi hizo zikiwa mapangoni kando kando mwa ziwa Tanganyika. Wao wavuvi hao 7 walidhania kwamba ni madini kwa sababu zilikuwa kwenye maboksi. Wao walidhania kwamba ni madini ya dhahabu. Walipokutana na hao watuhumiwa wakaamua kuzinunua hizo risasi boksi moja, na boksi moja jingine lilikuwa limebaki kwa mtu mwenye mitumbwi yao ile wanayovulia. Lakini tumewahoji watuhumiwa hao kwa nini walizinunua. Bado hatujapata taarifa sahihi kwa nini, walikuwa na nia gani za kuzinunua hizo risasi. Lakini kwa hiyo tumezipata risasi zote hizo 1493. Tunapeleleza kwa kina ili tujue nia yao ilikuwa ni nini. Aina ya shotgun, risasi 14 na nyara za serikali. Tukio hili limetokea tarehe 28, tarehe 23 mwezi wa 8 mwezi uliopita, majira ya saa 1 usiku maeneo ya Kashai Edeni B, kata ya Momoka na Mazwi, kata ya Mazwi, tarafa ya Ruiche, wilaya ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa. Katika doria walikamata watuhumiwa wawili huko Kashai wakiwa na risasi 14 za shotgun. Pia walipatikana wakiwa na vipande 31 vya magamba ya kobe na nyama za pori vipande viwili, manyoya ya nungunungu vipande viwili na nyaya 7 wanazozitumia kutegea mitego ya wanyama hao. Mikuki pia tulipata mikuki miwili na mishale miwili ambayo inawawezesha kutekeleza vitendo vyao vya ujangili katika mapori yetu. Watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi utakapokamilika. Lakini pia ndugu zangu, tunawashikilia watu 31 kwa kupatikana mali ambazo zinadhaniwa kuwa ni ya wizi. Tulikuwa na operation maalum ya kukamata pikipiki mbovu na zinazosababisha ajali barabarani almost mwezi mzima. Tulipewa amri kutoka makao makuu kwamba tuzikamate, lakini sasa sisi kwenye mkoa wetu kukawa kama kuna kawimbi kanajitokeza kawizi wa pikipiki. Kwa hiyo tulipokuwa tukiwakamata tulikuwa tumejiongeza zaidi kwamba tunakamata hizo pikipiki, tunajiongeza, tunafuatilia na uhalali kwamba wanamiliki, je, wanamiliki kihalali? Kwa hiyo tumekamata jumla ya pikipiki 31, tuliwakamata watuhumiwa 31 wakiwa na pikipiki 21 ambazo umiliki wake ni wa mashaka. Kati yao 7 tayari tumeshawafikisha mahakamani kwa sababu nimewaambia ni tarehe hii ilikuwa tangu tarehe 4 mwezi uliopita hadi tarehe 4 mwezi huu ndio hiyo operation ilikuwa inafanyika. Kwa hiyo tumekamata watuhumiwa pikipiki 31 ambazo tulikuwa tunazitia mashaka kwamba ni za wizi, 21 tunazitilia mashaka kwamba ni za wizi. Kati ya hao watuhumiwa, kwa sababu ni mwezi mzima, 7 tayari tumeshawafikisha mahakamani na watatu kati yao wameshahukumiwa kifungo jela. Watuhumiwa wengine watafikishwa mahakamani pale ambapo tutakamilisha upelelezi. Ajali ya radi imetokea tarehe 8 mwezi huu wa 9 saa 12 jioni kijiji cha Nkana, kata ya Sintali, tarafa ya Kate, wilaya ya Nkasi, mkoa huu wa Rukwa. Ng'ombe 13 wakiwa katika makundi tofauti tofauti wakichungwa. Kundi la kwanza lilikuwa na ng'ombe 8, la pili lilikuwa na ng'ombe 5, la tatu ng'ombe mmoja, wakimilikiwa na watu watatu tofauti. Walipigwa na radi na kufa papo hapo. Wote hao wamekufa, lakini katika tukio hili kulikuwa hakuna madhara kwa binadamu. Binadamu waliokuwa wanachunga wametoka salama, ila hao ng'ombe 13 ndo wamefariki papo hapo kwa kupigwa na radi. Nitoe wito, mimi Kamanda Mwampaghale William Timothy, kamishina msaidizi wa polisi, natoa wito kwenu ninyi waandishi wa habari na kwa wananchi, tafadhali mtoe ushirikiano na sisi. Tukio lolote ambalo mnalihitaji, mnaliona kwamba linahitaji uangalizi wetu, mtupe haraka ili tuweze kufika kwa wakati.
Kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wetu uko salama na amani. Asante.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.